Gilly Bonny Online TV.
Zitto Kabwe twende, haya twende, twende Maalim Seif twende, haya twende, twende Waunguja twende, haya twende, twende Wapemba twende, haya twende, twende Watanganyika twende, haya twende, twende wa mjini twende, haya twende, twende wa magharibi twende, haya twende.
ACT, ACT, ACT. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, nguzo yangu mie, chama changu pekee. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, nguzo yangu mie na chama changu pekee. Uzalendo wangu na chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa.
Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye
DJ asante, DJ asante.
Asante.
Ninaomba Mheshimiwa Tundu Lissu na ndugu Bernard Camillus Membe muweze kupanda juu hapo jukwaani.
Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, nguzo yangu mie na chama changu pekee. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, nguzo yangu mie na chama changu pekee. Mtanzania mwenzangu, hili lipo ndani ya uwezo wetu.
DJ asante, DJ.
Muda ni sasa wa kuongoza nchi yetu.
DJ, wakati tunaendelea, ninamuomba Mheshimiwa Tundu Lissu na ndugu Bernard Camillus Membe, kiongozi wa chama, anaomba mpande juu.
Chama imara.
Wapande kwenye stage marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Vigelegele jamani, vigelegele.
Marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Oktoba wanapanda kwenye jukwaa.
Jamani, naombeni wapiga picha msogee pembeni. Tuko live, mnazuia watu wa simu, naomba mkae pembeni, mnazuia. Mnazuia tafadhali. Ninaomba Mheshimiwa Tundu Lissu apande juu na mheshimiwa, namuona Mheshimiwa Tundu Lissu tayari juu na ndugu Bernard Camillus Membe pale juu.
Uzalendo wangu chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu.
Wapiga picha tafadhali, tuko live. Tuko live, wapiga picha.
Mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa.
Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake.
Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo.
Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie na chama changu pekee. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie na chama changu pekee.
DJ, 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 asante.
Mtanzania mwenzangu, hili
Tumwache KC aweze kuendelea, na nina ujumbe hapa KC, nimepigiwa simu sasa hivi, kuna watu wanafuatilia tukio hili huko mitaani. Ninaambiwa wapo ambao wamenuna kweli kweli baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu na ndugu Bernard Camillus Membe kuonekana kwenye jukwaa mitaani, watu wamenuna, chai hainyweki. KC, kazi kwako, mwaka huu lazima kieleweke.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa chama, Wageni wote waalikwa, ndugu wananchi wa Tanzania, nina furaha kubwa sana kuwa leo tumejumuika pamoja kwenye mkutano mkuu maalumu wa chama chetu chenye miaka 6 toka kuanzishwa kwake. Ni chama kichanga kuliko vyote vilivyopo Tanzania kwa umri wake, lakini taswira ya mkutano huu ni tofauti kabisa na umri wa chama chenyewe. Mkutano huu umejumuisha wajumbe kutoka kila kona ya nchi yetu. Hongereni sana wana ACT kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kujenga chama imara. Kwa taswira hii sina mashaka baada ya Oktoba 28 ACT pamoja na vyama mshirika vitakuwa ni vyama vinavyoongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar. Ndugu wananchi, wiki chache zijazo tutaanza kuzunguka nchi yetu, kila kijiji, kila kata na kila jimbo, kuzungumza na wananchi kuhusu maono yetu juu ya nchi yetu. Tutawapa wananchi machaguo ya aina ya Watanzania, aina ya Tanzania wanayotaka kuishi katika miaka 5 inayokuja. Wananchi watakuwa na chaguo la wazi kati ya Tanzania wanayoishi hivi sasa au Tanzania mbadala ambayo tunataka kwenda kushirikiana nao kuijenga. Sisi tunakwenda kuwashirikisha Watanzania wa bara na wa Zanzibar aina ya taifa tunalotamani kuwa nalo, Tanzania yenye watu wenye hali bora kijamii, furaha ya kweli, yenye kujali utu, yenye mfumo mzuri wa utoaji haki, yenye demokrasia ya kweli, yenye uhuru na yenye uchumi jumuishi imara na unaostawi. Katika miezi miwili ya kuzunguka huko, tutakuwa tunakamilisha zoezi muhimu la kikatiba la kila miaka 5 Watanzania kupata fursa ya kuchagua viongozi wao. Uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi muhimu sana katika maisha ya taifa letu. Kiongozi mkuu wa taifa tunayekwenda kumchagua na wawakilishi wetu katika baraza la kutunga sheria na mabaraza ya madiwani ndiyo yatakayetuongoza kuingiza nchi yetu katika muongo wa 6 tangu Tanganyika ipate uhuru na tangu Jamhuri ya Muungano iundwe. Vile vile tunakwenda kuchagua kiongozi ambaye ataiongoza Zanzibar kuingia muongo wa 6 tangu mapinduzi ya Zanzibar. Kwa uzoefu wa miaka 5 iliyopita, Watanzania wanakwenda kufanya maamuzi muhimu sana. Uchaguzi wa mwaka 2020 ni uchaguzi wa kuchagua kati ya demokrasia na uhuru wa kweli kwa kila mtu dhidi ya ukandamizwaji, matumaini dhidi ya hofu, amani na usalama kwa kila Mtanzania dhidi ya tafrani na misukosuko, siasa safi dhidi ya siasa za chuki na za kizandiki, utaifa na mahusiano yenye tija ya kimataifa dhidi ya mgawanyiko na kujitenga, maendeleo jumuishi ya watu dhidi ya maendeleo ya vitu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.